Naam, karibu hapa Kanyamala Media, na siku leo nakuletea exclusive interview ambayo nimefanya na mfanyabiashara mahiri hapa Tanzania, na huyu si mwingine bali ni Fred Vunjabei. Na katika exclusive interview hii ambayo nimefanya na Fred Vunjabei, tumeweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake, lakini nilipomzungumzia Hamisa Mobeto, Fred Vunjabei amekataa kabisa kumzungumzia Hamisa Mobeto. Na ikumbuke kwamba hapo nyuma kidogo kulikuwa kuna skendo ambazo zinashika trendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimhusisha Fred Vunjabei na Hamisa Mobeto kwamba wana mahusiano ya kimapenzi. Na hivi karibuni Hamisa Mobeto aliweza kuibuka public kabisa na kuzungumzia issue hiyo na kusema kwamba yeye na Fred Vunjabei hawapo katika mahusiano ya kimapenzi. Na siku leo nimepata bahati kuweza kufanya exclusive interview na Fred Vunjabei, naye amekataa kabisa kumzungumzia Hamisa Mobeto. Na hii ndiyo exclusive interview ambayo Kanyamala Media tuliweza kubahatika kufanya na Fred Vunjabei siku ya leo.
Tumuongelee mke wa Aristote, hatuwezi kumuongelea Hamisa Mobeto kwenye harusi ya Aristote na mke wake. Siku ile ni special kwa ajili ya nani? Ya Aristote na mke wake. Kwa malkia pekee kwenye ile harusi alikuwa ni mke wa Aristote. Sasa Mama Fide, ngoja, mke wa Aristote anaitwa Mama Fide.
Nafasi kama hizi nafasi kama hizi ni adimu sana.
Sasa tulia basi wewe Roger Kalima story. Unaona? Kwa hiyo sasa leo hii mtu pekee, the king, the only king tunamdiscuss hapa ni Fabulous. Hauwezi kuanza kutaja watu wengine wakati issue ni ya Fabulous.
Ndiye ya Too Much Money, Mheshimiwa Joketi anaisupport sana kwa asilimia kubwa. So far tuambie kuhusiana na ukaribu wako na Mheshimiwa Joketi ukoje? Mmekuwa close sana kwa kipindi cha ghafla tu, kitu ambacho hatukuwahi kukiona before.
Kitu ambacho hamjui sasa. Mimi na Joketi tumesoma pamoja.
Sure.
Mbona maswali mengine mmeweza mnakuwa mnacheka. Joketi tumesoma wote University of Dar es Salaam. Joketi alisoma psychology, sociology and psychology. Mimi na Frank Knows tulikuwa tunasoma BCom. Niki wa pili alikuwa anasoma sociology nadhani. Alafu wako wengi tulikuwa tunasoma pamoja. Kwa hiyo Joketi mimi namjua kitambo, sio leo. Kwa hiyo brand yetu ya Too Much Money saizi unaona hii imekuwa kubwa kwa sababu Joketi labda ni star na anaivaa sana, ameipenda, ndio maana mnamuona. Lakini watu wengi wanavaa kofia za Too Much Money, hata hapo ukiangalia, no?
Wema Sepetu pia tunamwona anavaa.
Wema amevaa, Hamisa Mobeto alivaa, wabunge wamevaa wengi sana. Juzi kama umeona msemaji wa serikali Msigwa amevaa, wanavaa watu wengi sana wanavaa. Leo nimemwona Mpenja amevaa. Kwa hiyo ni brand imekuwa kubwa. Ila sema nyinyi kwa sababu mna tumambo twenu mlivyovitengeneza na mnapenda viwe hivyo. Mkiona mtu amevaa kitu kinafanana na mimi mnatamani twende huko zaidi. Hapana, watu wote wanavaa.
Okay, Fred, tunaweza kumzungumzia Whozu kidogo kama baba wa Okay, kitu gani hasa ambacho kinaendelea kati ya Whozu na Tunda sasa hivi
Yeah. Whozu na Tunda kwenye mahusiano ama kwenye kitu kipi?
kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano ninachojua ni kwamba Whozu kibiashara anaripoti kwangu. Ndio. Ila Tunda kibiashara haripoti kwangu. Na muda mrefu sijamuona Tunda. Toka amekuwa mzazi, Tunda amekuwa busy na mtoto. Kwa hiyo sijamuona mrefu, na sisi ndio unajua sisi pia miezi hii 9 mpaka 12 sio wazungu tunakuwa busy kidogo, ndio high season. Kwa hiyo nilisikia walishagombana, wakapatana, wakagombana, wakapatana. Sasa kama wameachana for good, mimi nilishawahi kusema interview yangu moja nadhani nilifanya na wewe. Nilisema kwamba siku Whozu na Tunda wakiachana 90 days, siku 90 bila kurudiana, siku hiyo ndo tutasema wameachana. Haijawahi kutokea. Wanaachanaga mwezi wanarudiana, mwezi wanarudiana. Juzi nimeona MG apartment wako wote, uongo. Wamelala wote karibu siku mbili.
Juzi.
Yeah.
Ina maana leo, jana, okay.
No, leo jana. Namaanisha siku kadhaa nyuma. Sio nyingi, labda mwezi, hata mwezi haufiki. Walikuwa wote MG apartment. Kwa hiyo wameshindwa kumaliza siku 90. Kwa hiyo tumeanza kuhesabu tena siku 90 upya. Upya.
Lakini mashtaka makubwa Fred ambayo unakuwa unayapata ni yapi? Kwa upande wa Tunda ama kwa upande wa Whozu? Yupi hapa ambaye amekuwa akija kwako kulalamika zaidi? Ni Tunda ama Whozu?
Zamani alikuwa Tunda ndo analalamika sasa hizi. Alikuwa analalamika sana. Lakini sasa hizi naona kama Whozu ndo analalamika.
Oh.
Sasa sijui mambo yameenda kisengele. Sielewi. Lakini zamani mimi Tunda hajawahi kunipigia simu analalamika kuhusu Whozu. Siku hizi. Zamani Tunda alikuwa anapiga simu kila saa analalamika. Especially alipokuwa mjamzito ndio alikuwa analalamika zaidi. Alipojifungua Tunda mimi sijawahi kiukweli hajawahi kunilalamikia. Ila Whozu huwa analalamika, lakini Whozu ile kwa sababu ya kuwa mwanaume labda nadhani anaweza kana labda na kasoro zake na tuna kasoro zake.